Alhala thania, hali ya pili,
أن يكون متلبسا بالمنكر كمن هو جالس أمامه كأس الخمر يشرب منه.
an yakuna mutalabbisan bil munkar, ni mtu ambaye yuko na munkar mbele yake, yani sasa yuko katika kile kitendo cha munkar.
يكون متلبسا،
Mutalabbisan bil munkar, yani ndio yuko katika ule munkar wenyewe, sasa anaufanya sasa hivi huo munkar. Wa kwanza anatarajiwa kufanya munkar, huyu sasa anaufanya huo munkar sasa hivi. Kaman huwa jalisun wa amamahu ka'sul khamri yashrabu minhu, kama mtu ambaye amekaa mbele yake kuna glasi ya pombe anakunywa, na yuko ndani ya munkar anaofanya.
أو كمن أدخل امرأة أجنبية إلى داره وأغلق الباب عليهما ونحو ذلك.
Au kama yule ambaye ameingiza mwanamke ambaye si maharimu yake, si dada yake, si nani, akaingia naye ndani, ila dari, akaingia naye kwenye nyumba yake au chumba chake au sehemu yote faragha. Wa aghlaqa albaba alayhima, na wakajifungia mlango, wa nahwi dhalika, na mfano wake. Aiwa,
ففي هذه الحال يجب على الآمر بالمعروف والناهي عن المنكر الإنكار عليه ونهيه من ذلك
talama.
طالما أنه قادر على إزالة المنكر ولم يخف على نفسه ضررا أو أذى.
Naam, asema fi hadhihi alhal, katika hali hii yajibu ala al-amir bil ma'ruf, ni wajibu kwa muamrishaji mema, wa nahi anil munkar, na kukataza munkar. Al-inkaru alayhi, ni wajibu kwake kumkataza, kwa sababu tayari ana huo munkar. Mwambie fulani, acha kunywa pombe, usinywe hii pombe, haifai, usinywe, acha. Na asema wanahyuhu min dhalika, ni wajibu kumkataza kufanya hivyo, talama annahu qadirun ala izalati almunkar, katika yani maadamu, talama ndio sema maadamu mtu huyu ana uwezo wa kuondosha huo munkar, maadamu ana uwezo huo, basi ni yajibu auondoshe huo munkar. Majibu, maadamu ana uwezo huo wa kuondosha kwa kusema auondoshe, na kama ana uwezo wa kuondosha kwa mkono auondoshe. Nitakuja kueleza nani ambaye anaondosha kwa mkono. Mtu umemkuta baa humjui, unawezaje kuondosha kwa mkono? Huwezi, sio kazi yako wewe, ni kazi ya nani? Ni kazi ya kiongozi, ni kazi ya mtawala na manaibu wake waliowaweka, ambao ameweka waondoshe munkari. Shekhe, hawakuondosha, dhima iko juu yao, sio juu yako wewe. Usio ukachukua bakora ukaenda kuwachapa watu kwenye mabao, tokeni pop. Khawari, ukhawari juu. Wazi? Ukachukua bakora kwanza kuwachapa wanawake wamevaa vimini barabarani. Takbir, Allah akbar. Pia. Pia. Nini? Inkaru munkar. Man raa minkum munkaran falyughayyiru biyadihi. Pia. We. Huo khawari. Sawa wazee. Twende.
الحالة الثالثة أن يكون فاعل المنكر قد فعله وانتهى منه ولم يبق إلا آثاره.
Kwanza hapa nilikuwa nasema talama annahu qadir ala izalati almunkar wa lam yakhfa ala nafsihi dararan au adha, na wala hakawa hakuiogopea nafsi yake madhara au maudhi. Yani hata huko kuongea unatakana uangalie. Inawezekana watu wako baa mfano wanakunywa mapombe, ukamuona fulani na utaka ukamkataza. Ukiona hii hali hapa haielekei, usiingie shekhe, usiingie. Siku moja unaweza ukafika ukapigwa na chupa za pombe hapo, akakubali. Hata kama ule unaenda kumkataza unamjua au anakujua, anaweza akakugeuzia kibao, mlevi mlevi tu, nakwambia pigeni huyu mwizi kibaka anataka kuniibia, ukawa shida, mtihani. Aliza kadhalika. Naam. Kwa hiyo ni wajibu kuwa na hii fiqhi kwamba wakati unakataza munkar, kama kuna madhara au maudhi, acha, usifanye. Wakati mwingine inawezekana kuondosha munkar ukatukanwa wewe, ikatukanwa dini yako, wakatukanwa mtume, usifanye hicho kitendo maadamu kina munkar mkubwa zaidi. Tutakuja kueleza huko mbele. Naam. Alhala thalitha,
الحالة الثالثة أن يكون فاعل المنكر قد فعله وانتهى منه ولم يبق إلا آثاره، كمن شرب الخمر وبقيت آثاره عليه، أو من عرف أنه ساكن أعزب وخرجت من عنده امرأة أجنبية عنه ونحو ذلك.
naam, an yakuna fa'ilu munkari qad fa'alahu wa intaha minhu, Iwe yule ambaye anafanya munkar ameshamaliza huo munkar. Ya kwanza anataraji kufanya, hajafanya. Ya pili sasa anafanya. Ya tatu hii ashamaliza kufanya munkar. Hali ya kwanza anampa ambaye anatarajiwa kufanya munkar, ukamwona anataraji, anakaa kimazingira mazingira kufanya munkar, unampa nasaha na waadh. Wa pili huyu ambaye tayari anafanya munkar sasa hivi unamkataza, wewe usifanye, acha haraka, kama ila dhalik. Ya tatu ni yule ambaye ashamaliza kufanya munkar, walam yabqa illa atharuhu, kwa hakuja baki isipokuwa athari za ule munkar. Kama shariba alkhamra wa baqiyat atharuhu alayhi, au kama vile ambaye ameshakunywa pombe tayari imebaki athari zake, nazo ni kulewa, akawa na yumba yumba na kuongea ongea maneno ya ajabu ajabu. Au man urifa annahu sakinun a'zib, au yule ambaye anajulikana kwamba anaishi katika uzuba, yani hana mke. Wa kharajat min indihi imra'atun ajnabiyatun anhu, na akatoka kutoka kwake mwanamke ambaye ni ajnabia, au akawa mwanamke anaishi peke yake hajaolewa, akatoka mkwake mwanaume ajnabia, wa nahwi dhalika, na mfano wake. Fa fi hadhihi alhal, katika hali hii, falaisa hunaka waqtun linnahi au at-taghyir, hakuna muda wa kukataza au kubadilisha. Wa innama hunaka mahallun liliqabi waljazai ala fi'li ma'siyah, lakini kilichobaki ni nini? Ni kutoa adhabu na malipo ya kufanya hayo maasiya. Wa hadha al-amru, na hilo jambo la kutoa adhabu kwa waliofanya hili kosa, laisa min sha'ni al-amir bil ma'rufi wan nahi 'anil munkar, sio kazi ya muamrishaji mema na kukataza maovu, yani mtu wa kawaida kama wewe ambaye unaamrisha mema na kukataza maovu, almutatawwi, mtu ambaye umejitolea tu kuamrisha mema na kukataza maovu. Wa inma huwa min sha'ni waliyi al-amri au naibihi, lakini jambo hili ni kazi ya mtawala na wasaidizi wake. Fayurfa'u amruhu lilhakimi, jambo lake linanyanyuliwa kwa mtawala, yeye aangalie huyu aliyekunywa pombe, aliyefanya zina, anafanywa nini. Liyastura fihi alhukmu almuwafiqu lishar'i, ili iweze kupatikana hukumu inawafikiana na sheria, hukumu sahihi kwa huyu aliyefanya haya maasi, kaiba, kazini, kafanya nini, kanywa pombe, wote hawa na hukumu zao katika sheria, ima iwe ni haddan au ta'ziran, iwe ni haddu au ta'zir, wana hukumu. Naam, waqad ashara al-Ghazali ila hadhihi al-halat biqawlihi, na ameashiria al-Ghazali katika hizi hali kwa kusema. Tayib, wakati mwingine anasema al-Imamu al-Ghazali, wakati mwingine Sheikh hapa amemtaja amesema al-Imamu al-Ghazali. Fi al-haqiqa neno al-Imam pamoja na kwamba wengine wanaleta tawili wanasema al-Imam hutumika kwa kubainisha kwamba imamu ni huyu ni Sheikh imam katika fani fulani, labda imam katika fiqhi, imam katika lugha, yani wama ila dhalik. Lakini ghaliban yakusudiwa imam maana yake ni imamu yuktada bihi, ni imamu ambaye hufuatwa kwa sababu ya tamasuku yake, kushikamana kwake na haki, sawa sawa. Na kwa hiyo neno hilo maana yake halistahiki isipokuwa wale aima ambao wameshikamana na haki na wakawa wako sawa katika itikad na manhaji zao na ilmu zao kuwa kubwa, hao ndio wanaweza wakaitwa al-aimma, kama al-Imam Ahmad, Imam Shafi'i, Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Ibn Taymiyyah wama ila dhalik, Imam Ibn Baz rahimahullah na wengineo. Amma al-Ghazali, mfano wa Ghazali, kumuita Imam Ghazali fihi ishkal, kuna ishkali. Ishkali yenyewe ni kwamba Ghazali amezunguka kwenye falsafa, akazunguka kwenye nini, akaishia kwenye tasawuf, akaishia katika ish tasawuf. Pamoja kwamba amehudumia fiqh, usul na nini, kazi kubwa amefanya, lakini akida yake kidogo fihi ma fihi. Na hata kitabu chake ambacho Sheikh amenukuu Ihya Ulumuddin kuna vitu vingi wahi ya maudhua hadithi, kusanya hadithi ambazo Kwa kweli za khurafat na tasawuf. Wazi. Kwa hiyo kusema imam ala al-itlaqi hakadha fihi ish, kuna nau'u min kuna aina ya ishkal. Kwa hiyo mtu kama Ghazali haitwi imamu, ita Ghazali, Sheikh Ghazali na mfano wa hivyo, au mwanachuoni Ghazali, la basi kusema hivyo. Wazi. Naam. Kwa hiyo Ghazali katika Ihya Ulumuddin ameandika maneno mazuri yanahusiana na al-amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar, lakini kitabu la yunsahu bihi, hakiruhusiwi kwa mwanafunzi ambaye hususan mubtadi akisome, hususan mubtadi ambaye hajui kutofautisha kati ya haki na batil, kwa sababu ndani yake kuna vitu sio vizuri. Lakini katika mazuri mazuri wamenukuu baadhi ya mashaikh kwa yale mazuri mazuri, akasema akabainisha hizi hali tatu zilizoongelewa kwamba iwe munkar mutawaqqan au waqi'an fi mutalabisan fi bihi au qad farigha minhu, ashamaliza kufanya munkar. Hali tatu. Kwa hizo hali tatu amezielezea Al-Ghazali katika Ihya Ulumuddin. Sidhani kama kuna lazima kuisoma yale yale. Tuende mbele, turuke. Wayaqulu Allama Ibn Nujaym fi bahthi at-ta'zir, sawa, fi bahthi at-ta'zir. Au mnataka tuyasome? Ha? Tuyaruke kwa sababu yani yale yale anataka kuthibitisha haya mambo matatu. Sawa? Lakini yale yale. Na Al-Allama Ibn Nujaym fi bahthi at-ta'zir qalu likulli muslimin iqamatuhu hala mubasharati al-ma'siyah أو أما بعد الفراغ منها أي المعصية فليس ذلك لغير الحاكم، فليس ذلك لغير الحاكم. Anaelezea hayo mabainisho. Namba 3, an yakuna dhahiran min ghairi tajassusin ma lam yakun mujahira. Sharti la tatu au hali ya tatu ya munkar kuwa upo. Tumesema hali ya kwanza uwe munkar mutawaqqa. Naam. Sharti ya kwanza ya maarifatu shuruti inkar munkar, sharti ya kwanza atahaququ min kaunihi munkar, sawa, ni kuhakikisha kuwa munkar hilo jambo ni munkar. Sharti ya pili an yakuna almunkar mawjudan, iwe huo munkar upo, na huo munkar kuwepo kwa huo munkar kuna hali tatu tumeshazimaliza, sawa. Sharti la tatu an yakuna dhahiran min ghairi tajassusin ma lam yakun mujahira, uwe huo munkar uko dhahir, umedhihiri wenyewe bila kutajassus, bila kuchunguzana, bila kujasusiana. Wazi? Tayib, haya maneno ya pamoja na kuwa tusitoe tarjama, ngoja niyasome hata kama tusipotoa tarjama, sawa, ya Ghazali, kwa sababu tarjama ndio inatupa muda. Kwa hiyo anasema Ghazali hapa amesema al-ma'siyatu laha thalathatu ahwal, ndizo hali tatu hizo. Ahaduha an takuna mutasarrima, ay madha wa waqa'a وانتهت، فالعقوبة على ما تصرم منها حد أو تعزير، وهو إلى الولاة لا إلى الآحاد. الثانية أن تكون المعصية راهنة، أي واقعة الآن، وصاحبها مباشر لها كلبسه الحرير وإمساك العود والخمر، فإبطال هذه المعصية واجب كلبسه الحرير وإمساك العود والخمر، فإبطال هذه المعصية واجب بكل ما يمكن ما لم تؤدي إلى معصية أفحش منها أو مثلها، وذلك للآحاد والرعية. والثالثة أن يكون المنكر متوقعا كالذي يستعد بكنس المجلس وتزيينه وجمع الرياحين لشرب الخمر، وبعد لم يحضر الخمر، فهذا مشكوك فيه، إذ ربما يعوق عنه عائق، فلا يثبت للآحاد السلطة على العازم على الشرب إلا بطريق الوعظ والنصح. فأما التعنيف والضرب فلا يجوز إلا إذا كانت المعصية علمت منه بالعادة المستمرة وقد أقدم على السبب المؤدي إليها، ولم يبقى لحصول المعصية إلا ما ليس له فيه إلا الانتظار. نعم. ويقول علامة ابن نجيم في بحث التعزير: Qalu likulli muslimin iqamatuhu hala mubasharati al-ma'siyah, yani iqamatu al-hadd au at-ta'zir. Wa amma ba'da al-faraghi minhu ay al-ma'siyah falaysa dhalika lighairi al-hakim, hamsimamishi had isipokuwa hakim akishamaliza kuwa na kufanya huo munkar. Thalithan an yakuna dhahiran min ghairi tajassusin ma lam yakun mujahira, uwe huo munkar uko wazi bila kutajassus, bila kuchunguzana, kwamba unamfuata mtu unamgusa kidevu tukutua hivi, umenyoa ndevu au hujanyoa ndevu? Yani kuna baadhi ya watu maskini hawatoki ndevu, kuna baadhi ya watu wao hawatoki ndevu, Allah alivyoumba hawana ndevu. Sasa kuna baadhi ya watu wana tabia mbaya ya kumchunguza mtu, sana anaenda anashika kidevu, yani anamvamia tu, kama umenyoa ndevu wewe, la yajuzu hadha, yajuzu ايش hadha, wewe vipi bwana, unamvamia mtu hasa akikupiga kichwa. Je, watu wengine hawakubali mambo hayo. Wewe unamvamia mtu unamshikashika eti anasugua sugua hivi ajue una ndevu au una umenyoa hujanyoa. Ya nini yote unahangaika nini yote ya nini? Kama mtu kanyoa si utamuona tu. Ananyoa anajulikana. Kama hujamuona basi macho yako mabovu. Tulia. Kishi hadha sheikh. Haijuzu hii. Na mengineyo mengi, yani huo ni mfano nimetoa, lakini na mengineyo mengi. Wadhalika anna al-islam dhamina al-insani an yaisha fi al-mujtama'i aminan mutma'innan, an yaisha fi al-mujtama'i aminan mutma'innan muhtaraman muwaqqaran talama annahu salaka at-tariqa as-sahiha al-mustaqima. Kwa sababu Uislamu umedhamini kwamba watu wataishi katika mujtama wakiwa na amani, wakiwa wametulizana, mutmainan muhtaraman, wakiwa wanaheshimiwa, muwaqqaran muhtaraman, wanaheshimiwa. Talama annahu salaka at-tariqa as-sahiha al-mustaqim, mtu huyo anaheshimiwa pale ambapo maadamu anapita njia sahihi ambayo imenyoka. Ama idha hada an at-tariqi, ama akienda njia, akienda pembeni na njia, akienda pembeni na njia, yani akiacha njia sawa. Fa inna al-islam ja'ala likulli amrin mi'wajin ma yunasibuhu min al-islah wat-taqwim. Fa inna al-islam ja'ala likulli amrin mu'wajin, hakika Uislamu umejalia kila jambo ambalo limepinda haliko sawa, ma yunasibuhu min al-islahi wat-taqwim, imejalia kila jambo hilo inayonasibiana nayo, yani kulitengeneza kunako nasibiana nalo jambo hilo. Al-islah wat-taqwim na maana kulitengeneza kunako nasibiana nalo, yani ukipinda inaangaliwa jinsi ulivyopinda na kuna jinsi ya kutengeneza hivyo ulivyopinda. Wa min al-umuri allati shara'aha al-islamu liihtirami al-insani wa amnihi an-nahyu 'an at-tajassusi alayhi. Na katika mambo ambayo Uislamu umefanya ni sheria kwa ajili ya kumheshimu mwanadamu na kumpa amani anayohitaji, amani ya nafsi na moyo na familia yake. Annahyu 'an tajassusi alayhi ni makatazo ya kumfanyia tajasusi mtu. Mwache mtu aishi kwa amani, usifanye tajasusi. Mara unaweka kitu unapanda uangalie juu, hivi jamaa huko ndani anafanya nini? Kuna maasi yote anafanya, unaweka kitu unachungulia. Sasa shekhi, ni wewe unataka nini? Ili iweje alafu? Fayajuzu lilamiri bilma'ruf wan nahi 'anil munkar an yatasawwara aljudrana, haijuzu kwa muamrisha mema na kukataza maovu, an yatasawwara aljudran, kupanda kuta, au yaksira alabwaba, au kuvunja milango, liyattalia ala buyuti nnas, ili aangalie nyumba za watu, yatajassasu alaihim, na wachunguze, ma lam yadhhar shay'un min dhalik, pale ambapo hakuja dhihiri jambo lolote baya katika hizo nyumba, mtu akawa anachungulia chungulia, anataka ajue kuna nini. Idh inna Allah ta'ala nahana an nadkhula albuyuta illa biidhnin min ashabiha, kwa sababu Allah ametukataza kuingia nyumba isipokuwa kwa idhni ya watu wa hizo nyumba, wamiliki wao. Kwa lazima, ndio maana ukiingia katika nyumba lazima ugonge.
Tena uulize niingie. Wal aslu fi hadha qawlu Allah ta'ala, na asli katika hilo ni kauli ya Allah aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, siingie nyumba ambazo si nyumba zenu, hatta tasta'nisu ay tasta'dhinu, mpaka mtake idhni, watusallimu ala ahliha, na kisha mkishakubaliwa muwasalimie watu wa nyumba hizo, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhalikum khairul lakum, hilo ni bora kwenu, la'allakum tadhakkarun, ili mpate kukumbuka ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, kukumbuka heshima za watu. Bal inna al-islam harrama an-nadhara ila dakhil al-buyuti min ahadi athuqubi au al-fatahati, bali Uislamu umeharamisha kuangalia kwenye nyumba za watu kupitia thuqub, vitundu au fatahat au sehemu za wazi. Athuqub jamu ya thaqbun, kitundu, wingi yake ni thuqub, vitundu, au fatahat. Fatha ni uwazi. Leo nyumba kuna uwazi, labda kumesaulika tu tofali kadhaa kuwekwa, huo ni uwazi, yani uwazi mkubwa kidogo. Kitundu ni vishimo kidogo na kwa jicho moja hivi kitundu. Ama fatha ni kama kuna tofali moja hivi zito, tofali moja zima halipo, huo ni fatha kama kiuwazi. Uislamu umekataza. Waasqata ash-shari'u al-hakimu hadda al-qisas wad-diyati amman fa'ala dhalik, na Uislamu umeondosha hadi ya qisas na dia kwa yule ambaye amefanya hivyo. Yaani mtu akachungulia kwenye kijitundu alafu akatobolewa jicho, yule aliyemtoboa jicho hana hadi. Yaani umechungulia kwenye nyumba ya mtu. Alhala thani, hali ya pili.